Hatutaki kuona kwa watu wanakuja hapa na pale na kunyakua mashamba ya watu hapa. Yale yote sisi tutamaliza. Wezi wa mashamba tutamaliza. Na tutaona kama mambo wananchi wanakaa kwa amani bila shida yoyote. Leo nimepata huzuni sana kusikia ati watu wanakuwa wanapigana hapa hapo mbele. Ati ukoo mmoja anapigana na ukoo mwingine. Hatutaki mambo kama haya. Sasa sisi tumefika katika enzi nyingine. Enzi ile ambayo watu walikuwa wanapigana na mishale na mikuki ilikwisha. Kama kuna nini dai ya shamba hapa na pale, watu wanaketi chini, wanaongea, wazee wanaongea. Kama hawawezi kupata suluhu, serikali inaingia ndani yake. Na watu wanaketi chini, inaamuliwa sawa sawa. Kiungwana, wewe unakwenda unaua Masai mwenzako, ati hii ni sijui ukoo huu, sijui ni Mauritanic, huyu ni Assyria, sijui huyu ni Uasin Gishu. Hiyo ni takataka. Sisi zote ni Wakenya. Kitu muhimu zaidi kwanza ni Ukenya. Wewe ni Mkenya ya kwanza. Ndio sababu tumeleta Azimio la Umoja. Madhumuni ya Azimio la Umoja ni kuunganisha Wakenya wote kama kitu kimoja. Wewe usichukie mwenzako ati yeye ni ukoo mmoja huu, wewe ukoo mmoja huu. Nyinyi ni Wamasai wote. Na Wamasai ni Wakenya wote. Sawa? Hatutaki ubaguzi ya kikabila au ubaguzi ya kiukoo, ubaguzi ya kirangi, ubaguzi ya kidini, ubaguzi ya kijinsia, ubaguzi ya kiumri. Yale yote ni maadui wetu. Kila Mkenya ni Mkenya, maisha ni maisha. Pana chukua mshale tupie urushie mwenzako na uua. Ya nini bwana? Ya nini? Ya nini bwana? Ya nini? Bure kabisa. Ni bure kabisa hiyo. Hao watu ni maadui wetu. Lakini mimi nataka nyinyi nyote hapa vijana muwe wanajeshi wa baba. Mko tayari kuwa wanajeshi wa baba? Wangapi wako tayari kuwa wanajeshi wa baba?